Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo kukutana hapa katika kuweza kuwasilisha wasilisho linalohusiana na matayarisho ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, matayarisho ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe yanaendelea vizuri katika hatua mbalimbali ambazo tumeshajitayarisha. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa ujumla wake inaendelea na matayarisho hayo ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kwa ajili ya kujaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo hilo, na uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba 2023 na matayarisho yake yamefikia katika hatua nzuri. Na kwa upande wa maandalizi, takriban mambo yote muhimu ya kuendesha uchaguzi huo yanakwenda kwa mujibu wa mpango kazi ulioandaliwa na utekelezaji wake unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua za maandalizi yaliyofikiwa hadi sasa kufikia muda huu ambao tunaozungumza, Tume ya Uchaguzi kupitia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe imekamilisha mambo yafuatayo. La kwanza, ununuzi vifaa vya kupigia kura. Vifaa vyote muhimu kwa ajili ya uendeshaji wa uchaguzi huo tayari vimeshapatikana na vimehifadhiwa katika hala kuu la Tume ya Uchaguzi Micheweni. Vifaa hivyo vinajumuisha vituturi, wino usiofutika, taa, shajara na masanduku ya kupigia kura na kuhifadhia vifaa. Aidha, uchapishaji wa fomu mbalimbali ambazo zinapaswa ziwepo katika uchaguzi mdogo na chaguzi nyingine. Fomu zote zinazohusiana na uteuzi wa wagombea na viambatisho vyake kama vile fomu ya kiapo na fomu za wadhamini zimeshachapishwa. Aidha, fomu za uendeshaji wa uchaguzi zinazojumuisha fomu za matokeo ya vituo na majumuisho ya wagombea nazo zimeshachapishwa na zinasubiri wakati kwa ajili ya kusambazwa katika vituo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuende katika zoezi hili lazima tuwe na mpango wa kuweza kuajiri watendaji wa vituo. Tume kwa mujibu wa mpango kazi wa uendeshaji wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe inatarajia kuajiri watendaji wa vituo vya kupiga kura ambao tunawaita mratibu wa eneo OPO, mkuu wa kituo PO, msaidizi mkuu wa kituo PA namba 1 na PA namba 2 na karani mwongozaji katika karani mpangaji wa mistari. Ifikapo tarehe 15 Oktoba 2023 uajiri huu utauanza rasmi kwa watendaji hawa ambao nimeshawataja. Aidha, uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume kwa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe utafanyika tarehe 8 Oktoba 2023 na ratiba kamili ya uendeshaji wa uchaguzi huo ni kama ulivyokwisha kueleza Mheshimiwa Mwenyekiti. Aidha, elimu ya wapiga kura ili kufikia katika azma ya kuendesha uchaguzi ulio bora na huru, Tume ya Uchaguzi imehakikisha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri. Tume imejipanga kuendesha kutoa elimu ya wapiga kura kwa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia vyombo vya habari, mikutano ya wadau na mitandao ya kijamii ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Halikadhalika, tume inaendelea kutoa huduma ya kujua kituo cha kupigia kura kwa kutumia simu yako ya mkononi kwa kupiga nambari nyota 152 00 alama ya reli na baadaye unachagua nambari 9, itakupa maelezo yote ambayo ya kuweza kujua kituo chako kitakuwa ni kipi kama ni mpiga kura wa jimbo la Mtambwe na kadhalika. Na huduma hii inatolewa katika mitandao yote ya simu ya Tanzania na ni bure kwa kila time au muda utakao search hizo taarifa zako. Lakini muhimu kama mpiga kura unapaswa, ili ufikie hatua ya mwisho, uwe na kitambulisho chako cha kupigia kura ili kuweza kukamilisha kuweka namba zako ulizopatiwa na Tume ya Uchaguzi kama ni mpiga kura kwa namba hizo ambazo zimo ndani ya kitambulisho chako cha kupiga kura. Aidha, pia nichukue fursa hii kwa wale ambao Hawajapata sifa ya kuweza kuandikishwa kwa sababu ya umri wao nyakati hizo, wao huduma hii wataweza kutumia kwa kujua tu kwamba haki yako utaipata lini siku tume itakapofungua ile box ya kuona kwamba lini tume inaandikisha wapiga kura, basi unatumia kitambulisho chako cha ZanID kwa ajili ya kujua sasa unasubiri lini na muda ambao tume itakayotangaza ukifika. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha katika uchaguzi huu hakutakuwa na uandikishaji wa wapiga kura wapya. Tume itatumia orodha ya wapiga kura waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura la mwaka 2020. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kifungu namba 82 (2), uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe hautakuwa na upigaji wa kura ya mapema. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa jimbo la Mtambwe kuhakikisha wanakuja katika vituo vyao vya kupiga kura wakiwa na vitambulisho vyao vya kupiga kura, na kama mtu muda huu ambao tunazungumza amepoteza kitambulisho chake, basi ni vyema akaja katika ofisi zetu na akawajaza fomu kama utaratibu unavyoelekeza, na tunaahidi kutokana na tuna uchaguzi hivi karibuni, basi ndani ya siku 3 kitambulisho hicho kitakuwa kimemfika mkononi kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe. Matayarisho ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe yanaendelea vizuri na imani yetu hadi kufika tarehe 15 Oktoba 2023 maandalizi yote yatakuwa yamekamilika. Hata hivyo, hatua za kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo zitakamilika ifikapo tarehe 28 Oktoba 2023. Naomba nichukue fursa hii niwatake wadau wa uchaguzi hususan vyama vya siasa kujitayarisha na uteuzi wa wagombea utakaofanyika tarehe 8 Oktoba 2023 pamoja na harakati nyingine za uchaguzi huo hadi kukamilika kwake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru.